Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili. Leo ni Alhamisi 11 Septemba mwaka wa 2025. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete toka mji wa Goma. Tunasikika pitia redio na mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube, LinkedIn na Twitter. Taarifa kuu ni hali ya wasiwasi Ntoyo, Manguredjipa na Fotodu magharibi mwa mji wa Oicha wilayani Beni,
ADF inawaua juu ya sababu na government yetu inashindwa pia kuleta solution.
Ambako wakazi wameomba serikali kuwapa ulinzi wakazi kwa haraka. Watu wawili wauawa na wengine tatu kujeruhiwa kwa risasi na vyombo vya usalama katika mji wa Butembo.
Maandamano yetu ilikuwa Butembo, bwana mkubwa. Oro wanatuambia polisi inapaswa tuchunge. Ya leo mimi nashangaa polisi tu natuua.
Hayo na mengine ni mengi, sikiliza MTV1 Online. Wakazi wa vijiji mbalimbali vya Manguredjipa katika sekta ya Bapere wilayani Lubero waomba viongozi wa kijeshi katika mji wa Manguredjipa kubadilishwa kwa kuweza hitaji la wakazi. Hii ikiwa baada ya mauaji ya watu zaidi ya 100 waliouawa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF. Rajabu ni mkazi wa Manguredjipa, kilomita zaidi ya 100 na mji wa Butembo.
Wakaaji wanaomba usalama kwa viongozi wa ngazi za juu, kwa sababu viongozi wa ngazi za chini wakati wanawaletea malalamiko yao, viongozi wanawajibu kama nao wanapana hiyo ripoti kwa viongozi za juu, ila nini hawawapatie jibu kwa haraka, ila ni hiyo ndio wanalia. Na kwa saa hizi wanaomba kuondoshwa kwa kiongozi ambaye anakuwa hapo, kama hivyo komanda bataillon ambaye anakuwa hapa kwa Manguredjipa njia panda.
Huku bado wasiwasi ikiendelea.
Kwa saa hizi idadi kamili ya 102 ambayo tulikuwa nayo, kuna wengine ambao mpaka saa hizi hawajaonekana. Kuna kwa wengine hawajaonekana, hatujui kama waliweza wakapelekwa porini ni wako hai au kama waliwaua, waliuawa wamebaki porini. Yaani mpaka saa hizi utafiti ngali, watu waingia katika kwa mashamba, ila wanakuwa na woga kwa sababu hawajui au wajambazi walipita njia gani. Ndio maana wanakuwa na kwanza na wasiwasi ya kujua kama wale watu wengine wako fasi gani, kama wangali hai, kama waliwapeleka wakaenda nao hiyo mahali ambapo haijulikani. Lakini idadi ambayo tunayo mpaka saa hizi haijaongezeka isipokuwa hiyo ya 102.
Mashambulizi ambayo imesababisha hasira miongoni mwa wakazi wa Butembo, Lubero, Beni na mji wa Beni. Mate Aristote ni kutoka Veranda Mutsanga akiwa katika mji wa Butembo.
Kwa sasa tuko ndani ya conscientisation par rapport ya journée ville morte ambayo tulidécréter juu ya watu zaidi ya saa ambayo walikuwa biko na fariki. ADF inawaua juu ya sababu na government yetu inashindwa pia kuleta solution. Ndio maana sisi kama vijana wa Veranda Mutsanga tunakuwa tukisema tuangalie namna ya kutia pressure kwenye gouvernement yetu, iangalie kama inapaswa leta solution namna gani kuhusu mambo ya ADF. Zaidi ya miaka mingi sana watu wiko naendelea kufariki bila sababu.
Butembo ambako watu wawili wamefariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa kwa kupigwa risasi na vyombo vya usalama.
Wameua watu mbili. Tulikuwa hatuandamane na tulikuwa Mutsanga kwenye ambayo tunakuwa na sie central ya Veranda Mutsanga mu dunia nzima, na kwa ile njo maana iliacha tunaweza kukua kule tu conscientisation kwenye kilio siko journée ville morte, tuwashe moto pne pikale pale kwenye moto na tuangalie mtu asikuje kuharibisha journée ville morte yetu na dega waseme ni si ilipo polisi inakuya oro wanatuambia polisi inapaswa tuchunge. Ya leo mimi nashangaa polisi tu natuua.
Mauaji inayowakera watu wengi eneo la serikali kama vile eneo linalodhibitiwa na M23. Julien Katembo Ndalieni ni meya wa mji wa Goma.
Ni kusema tumeomba raia yetu ya Goma ikae kimya kwa dakika moja sababu ya shida ndani ya Kongo. Ni kusema mu Grand Nord, mu territoire ya Lubero na mu territoire ya Beni kunakuwa shida yenye inanyamaziwa leo na communauté Umoja wa Mataifa na gouvernement ya Kinshasa.
C'est-à-dire quoi? Ni nini bwana journaliste? Tuko na phénomène ya ADF. Ni kusema leo ukauliza wa gouverneur ya Kinshasa kiti ya Beni mwana huwa watu Beni habajui. Comment un état yenye iko na disposition ya maservice yote yenye na renforcer administration, FARDC, jeshi yetu, service ya renseignement yetu tunaita ANR na service ya polisi, mpaka leo habajua kama mtu mwana waka population mu Grand Nord. Batakwambia leo ni ADF, banakwambia leo siku ingine ni ADF MTN. Donc c'est une confusion. Na ile confusion inatokana na uongozi mbaya. Kunaisha siku mbili wameua watu Ndoyo. Ndoyo c'est un village yenye iko à quelques 10 à 7 km na cité ya Mangurujipa. Baliua plus de 100 personnes abattues par coup de machette. Baliua na machette. Jana bameua watu Fototo. C'est à quelques 10 km, kilomètre 10 na cité ya Oicha. Silas, gouvernement ya Kinshasa inanyamaza, communauté internationale inanyamaza, structure kituo ya kuhusika na droit de l'homme ya MONUSCO, aucun rapport. Sasa hiyo ni shida. Na hiyo yote inaniluma ya kwamba ile population imeteseka voilà miaka 10. Depuis 2013 ile population ilianza kufa, excusez, depuis 2014, voilà maintenant 11 ans. Cette population a droit à la vie. Ile population iko na droit ya maisha na haiko pale peke yake. Ukafika Bunia, shida ni vile vile. Juma nyiliisha baliua watu Bunia. Ukafika Muho plateau ya Minembwe, shida ni vile vile. Lakini leo hii ukafika fasi kwenye AFC M23 inaishi, voilà maintenant kimya na population iko témoin, sécurité iko kimya. Hasa tunafanya appel ku gouvernement yetu ya Kinshasa na ku communauté internationale, les communautés congolaises qui sont à Lubero, à Beni, à Ituri et dans le haut plateau de Minembwe, biko na sheria baishi na banapashwa aishi sawa wengine wa Kongomani. Na gisi wananyamaza, hatutasema ni kitu kingine, tunaweza ita complicité ya kifo kia Wakongomani.
Hii tukio mbaya zaidi wilayani Lubero ambako bado wengine wametekwa na ADF. Katika uangalizi wa Umoja wa Mataifa na Human Rights Watch.
Et cette communauté, les Munande a une boutique dans toutes les villes du pays. Est-ce que peut venir me contredire ici? Mais voilà comment cette communauté elle est laissée par le gouvernement. C'est-à-dire, hii ilikuwa communauté nyingi pasha kuwa protégée comme d'autres Congolais parce que ni communauté yenye inaingiza pesa mingi mfuko ya serikali. Si ni vile population? Maintenant voilà comment ils sont payés à monnaie de singe. Sasa mimi napenda kuappeler conscience ya nous peuple congolais. Est-ce que cette communauté, la population de Grand Nord, la population de l'Ituri qui sont de Hema, la population de Minembwe dans le haut plateau yenye biko nakufa kila siku par les bombardements de Tshilombo, est-ce qu'ils n'ont pas droit à la vie comme nous? Ils n'ont pas droit à la vie comme nous? Ils ont droit à la vie. Mais banakufa kila siku, silence de mort. Shida kama munaona de guerre à répétition, voilà chaque jour les causes yenye inaacha vita kila siku haipendi kuisha Mkongo, c'est cette mauvaise gouvernance, cette situation de non-état yenye Kinshasa ilitutia ndani. Voilà maintenant on sa suite, batu wananyamaza, population inakufa kila siku Ituri, population inakufa kila siku dans le haut plateau de Minembwe, population inafika kila siku inakufa kila siku mu Grand Nord, aucune suite. Sincèrement, on doit encore se lever pour encore une autre une minute de silence. Trop c'est trop. Alitoshimame une minute de silence. Merci beaucoup. Tunashukuru mwikali.
Mkoa wa Kivu Kusini, ujumbe wa serikali ukilakiwa katika mji wa Uvira baada ya maandamano makubwa ya kupinga hatua ya serikali kuweka makamanda wasiojibu maslahi ya wakazi wa eneo hilo.
Mpaka tunavyopanda hewani sasa, wageni wanaosubiriwa bado hawajafika, ila kuna umati mkubwa wa watu ambao wametoka Uvira kuja kupokea Viongozi hao ambao wanatarajiwa kufika, na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kusubiri wajumbe, askari polisi, askari jeshi, wabunge wa kimkoa, wanasiasa mbalimbali wa Kivu Kusini wapo mpakani hapa kusubiria wajumbe, na hata gavana wa mkoa Daktari Purusi tayari ameshawasili na waandishi wa habari lukuki. Taarifa tulizonazo ni kwamba wajumbe wamepita Gitega ambako kuna makao makuu ya kiserikali kukutana na rais wa nchi ya Burundi Evariste Ndayishimiye kwa mazungumzo, na ikawa sababu ya kuchelewa kidogo kufika kwao eneo takiwa. Wanatokea Kinshasa ni wanaibu waziri mkuu ahusikaye na masuala ya ulinzi usalama, pamoja na mawaziri wengine wanne, mkuu amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanasiasa wengine mbalimbali, mabunge, wanabunge, maseneta, wote hao ndio ambao wako katika msafara huo. Uvira, maandamano yalifanyika muda wa siku 8, wananchi wa Kigoma kuwepo kwa Jenerali Olivier Gasita, na wakawa wameahidiwa kwamba serikali ya Kinshasa itaagiza wajumbe ambao watakuja kutatua huo mzozo, na ndio hao wamekuja kwa malengo ya kuja kuleta majibu kwa maandamano ambayo raia waliandamana siku chache zilizopita.
Katika mji wa Goma, AFC M23 kiendelea na hamasa kwa watu wenye silaha kuripoti silaha zao, akisema Julien Dalieni wa Goma.
Bila kuchelewa ni kusema tunafanya tena appel ku FARDC wenye wangali ndani ya mgini, vile vile kwa wazalendo mai mai wengine ndani ya mgini. Ce sont nos FARDC qui sont encore dans des maisons ici, na wale wazalendo wenyewe wangali ndani ya manyumba. Message iko clair, muwaambie watuletee silaha.
Hata hivyo tumezungumza naye Teuru Remesha kutoka mobilization ya M23.
Asante sana bwana journalist, tunakuja katika kufanya kazi zetu za kawaida za kuwahimiza raia na kuwahimiza vijana waingie kwenye jeshi na kuambia wa vijana waache tabia hizo mbaya ambazo zinaleta usalama mdogo katika kata la Kasika. Sisi tunaweka mkazo kwenye formation kabla ya kutumia mtu, kwa sababu unaona hiyo wakati wa zamani, hiyo uongozi wa zamani walikuwa wanafanya ni kama kuiba nchi. Wakati wanapatia mtu appointment atumike fasi fulani, yeye anafikiri hiyo pesa ya umma inakuwa yake na anachukua hiyo makuta anaitumikisha kwa hiari yake. Sisi tunaomba watu wafanye formation, kuwapate ideolojia ya chama, kuwafundisha kama mali ya umma iko tofauti na mali ya mtu binafsi. Ndio maana tunasema watu wafanye formation mbele ya kuingia kwa kazi. Hao wazalendo au FARDC ambao wanaendelea kujificha, tuna namba zao lakini hatujue wako wapi. Tunawaomba wakuje watoke katika kujificha, ni Wakongomani waje watumikie nchi yao, wajenge nchi yao. Hao wa vijana wetu wazalendo sio askari au sio askari, ni civilians ambao wamechukua bunduki. Wakuje, wakitaka kurudia maisha ya kiraia tutawaweka kwa maisha ya kiraia, na wakitaka jeshi wataenda kwenye training, kisha wanakuwa askari wanatumikia nchi yao.
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibu tena msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV1 Online.